Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari katika Dominika leo, Dominika 16 mwaka B wa Kanisa. Na tafakari yetu tunaweza kusema kondoo wasio na mchungaji. Yesu anawaona watu na anawaonea huruma kwa sababu wapo kama kondoo wasio na mchungaji. Wakati Yesu na wanafunzi wake walipoenda mahali pa faragha kwa ajili ya kupumzika, makutano walienda mbio huko kumsikiliza na kupata baraka. Makutano waliwaendea faragani, lakini Kristo hakuwalaumu. Waliingia bila hata kukaribishwa wala kutakiwa kwenye pumziko lao walilostahili. Lakini Yesu hakupatwa na uchungu wowote. Badala yake aliwaonea huruma akisema kwamba walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Ilikuwa ni umati wa watu ambao walikuwa na hamu ya kufundishwa, lakini hapakuwa na mtu wa kuwafundisha. Walihitaji kulishwa na mafundisho mazuri, lakini hapakuwa na wa kuwalisha. Kwa hiyo alikuwa na huruma juu yao na hakuwafundisha tu, pia aliwaponya waliokuwa wagonjwa. Katika somo la kwanza, Nabii Yeremia anaonyesha kasoro za wachungaji wa taifa la Mungu. Kupitia Nabii Yeremia, Mungu anakemea tabia mbaya za viongozi wa Israeli zilizopelekea taifa zima la Mungu kuangamia kwa kupelekwa utumwani katika nchi ya Babeli. Mungu anaahidi kuchipusha chipukizi la haki kutoka shina la Daudi atakayemiliki ufalme na kutenda kwa haki. Utabiri huu ulitimia kwa njia ya Kristo aliye mchungaji mwema wa kundi lake. Yesu Kristo ni mchungaji mwema. Viongozi wa Agano la Kale walitambua na kujiona kwamba wamechaguliwa na Mungu kuliongoza taifa la Israeli, lakini walishindwa kutimiza wajibu huu. Walikuwa hawana muda wa kuwaganga kondoo na kuwasikiliza na kuwafundisha na kuwapa mafundisho mazuri. Kristo Yesu ni mchungaji wa hakika. Alianza kuhubiri na kukusanya taifa la Mungu, lakini zaidi sana Yesu kuonyesha jinsi alivyojitoa, alitoa mwili na damu. Mwili na damu ndio uhai wa mtu. Yaani ukitoa mwili na damu, yani hakuna kitu, hamna mtu. Kwa hiyo Yesu alijitoa mpaka mwili na damu. Jinsi anavyopenda kondoo wake, anawapenda kweli, yaani hataki wapotee hata kidogo. Huyo ndio Yesu. Ndugu zangu, Yesu anatufundisha tuwe na huruma kwa kundi tunalo, makundi tunayoyahudumia, na hasa wale ambao tumekabidhiwa. Ikiwa ni baba wa familia, watoto wako ndio, wewe ni mchungaji wa familia, pata muda kwa ajili ya familia yako, jitahidi. Kuna usemi wazee unaosema ukialikwa kutazama juu usisahau hapa chini kuna nini. Wapo wanaopata kazi, wanaoajiriwa, wazazi, tuseme baba au mama, wengine hawana muda kabisa na familia, hawana muda, yani hawana muda kabisa na kundi ili walilokabidhiwa na Mungu. Wewe ni mchungaji, tafuta muda ukae na familia yako, uwasikilize, wanahitaji pia tabasamu lako, ongea na familia. Kuna baadhi ya kina baba, kina mama wanapendwa nje ya familia kuliko ndani ya familia. Yaani ile kundi lilokabidhiwa huna muda nalo, uko busy na simu, ukirudi kazini huongei na mke wako. Yaani kila saa wewe ni matatizo tu ya familia yako, matatizo ya dukani, sijui vitu vimepotea dukani. Yaani wewe ni kugomba tu, huwezi kuleta faraja kwenye hili kundi. Huna hata muda wa kusali. Kazi yako ni kunungunika tu, vitu gani vimepotea dukani, vitu gani sijui viko hivi, kuna shoti huku. Yaani kila siku mkikaa kwenye familia ni kudiscuss tu shoti zilizotokea dukani au vitu vilivyopotea. Kwa hiyo hebu kaeni chini, pata muda familia, msali, kundi hili liweze kulelewa ili liweze kuwa salama. Wapo watoto wanaowadharau wazazi kwa sababu wazazi hawana muda, watoto wanajilea wenyewe, wamejilea tu, yani wanaishi maisha yao. Jitahidi, wewe ni mchungaji, kama mzazi, chunga familia yako. Mama, pata muda wa angalau wa kumuuliza hata mwenzako, unaendeleaje kazini? Baba amefanya hivi na hivi na hivi, mpongeze, usione shida kumpongeza. Na wewe baba, ukitoka kazini, mwelezee mama, nimefanya hivi na hivi na hivi. Pata muda, kaa na familia yako, eleza, ongea, weka simu pembeni, ongeeni, ongeeni. Familia ni kama miguu miwili, ukishuka lazima kuwe na mawasiliano. Baba na mama, mawasiliano ni muhimu. Watoto, wapo watoto wenye viburi, yani wamejifunza vitu kwenye TV, kwenye wasanii. Kwa hiyo hawa wanahitaji malezi ya wazazi. Ewe mchungaji wa familia, chunga kondoo wako vizuri. Na wachungaji wengine, mapadri, wote wale waliokabidhiwa kundi, lazima tuombe Mungu atusaidie tuweze kuwachunga kondoo vizuri, tupate muda wa kukaa na kondoo wetu. Wakati mwingine tuko ni wabinafsi, tuko busy na vitu vyetu, hatuna muda na kondoo. Tukae chini, Tuongee na kondoo wetu, tuwasikilize matatizo yao, watuelezee, tupate muda wa kuwalisha neno la Mungu. Andaa neno la Mungu vizuri, walishe, wanahitaji. Wasitangetange huko wawe kama kondoo waliopoteza mchungaji wao. Jitahidi kabisa, kaa na kondoo wako ili wasije wakapotea. Wakipotea utalaumiwa. Uwe kama Yesu. Yesu amejitoa mwili na damu, mwili na damu, hamna kitu amebakiza. Na sisi wachungaji, sisi mapadri ambao tumeteuliwa na Mungu kwa ajili ya kuhudumia taifa la Mungu, Mungu atupe neema ya kuweza kuwatumikia wale tuliokabidhiwa bila ubaguzi, bila kubagua matajiri na kuweka maskini pembeni, bila kuangalia walionacho na wasionacho. Wote ni kondoo wa Mungu, na tunaambiwa tujifunze kunukia harufu ya kondoo wetu. Wengi tunanuka pengine marashi na vitu tulivyojipulizia, hatuna muda na kondoo. Tujitahidi kukaa na kondoo, tuwafundishe. Wengi hawana mafundisho sahihi, ndio maana wanatapatapa huku na huku, wanalishwa, wanasimuliwa hadithi za majini na mapepo, wanakuwa watu wa hofu tu, hawana amani, wanatishiwa mpaka na walevi, wanatishiwa tu na watu ambao hata hawamwamini Mungu, wanahadaika, wanahangaika, wanazunguka huko, wanazurura huko. Jamani, wachungaji tutadaiwa. Lazima tuwe na muda wa kuwasikiliza kondoo wetu, tuwape faraja, tuwaelezee. Andaa neno la Mungu vizuri. Unapoingia pale, walishe neno la Mungu, waondoke wakiwa wanajisikia amani. Uwe kama Yesu. Yesu hataki kuwaona kondoo wanatapatapa kama wasiokuwa na mchungaji. Tukifanya hivi tutashangaa tu, hata siku ya mwisho katika hukumu yetu tutaambiwa, vyema, mchungaji mwema na mwaminifu, mtumishi mwema na mwaminifu, niingie katika furaha ya Bwana wako. Itakuwa ni furaha kusikia maneno kama haya yakitoka mdomoni mwa Yesu kwamba tumefanya vizuri katika kuwahudumia kondoo wake. Sije tukafikia mahali tukafeli kama wachungaji wa kipindi cha Agano la Kale walioshindwa kufanya kazi ya uchungaji vizuri, mpaka Mungu anasema mimi nitaingilia kati, nitawachunga mwenyewe. Usikubali kuwa hivyo, kwa sababu Bwana amekukabidhi madaraka na anakuamini. Kama amekuamini, basi fanya hivyo. Kila mmoja, ndugu zangu, aliye na kazi, wewe ni bosi kazini, ongea vizuri, chunga kondoo wako vizuri, ongea maneno mazuri ambayo yatafanya hata wale wafanyakazi ulionao wajisikie amani na baraka. Huko kazini, wewe ni mchungaji pale kazini, acha upendeleo upendeleo. Wapo wafanyakazi wanaotenga wengine, wengine wamejishika na wewe, wamekuwa kama chawa vipochi. Umefanya eneo ya kazi panakuwa wengine wanaona kama jehanamu kwa sababu ya upendeleo upendeleo. Hebu jitahidi kuwa mchungaji mwema. Wapo wambea wanaokuletea taarifa za wengine, lakini zichunguze. Binadamu yote hapendi mwingine afanikiwe. Hizo ni hulka mwanadamu. Wapo wanaokuletea story, hey, huyu amefanya hivi amefanya hivi. Zichunguze kwanza, nyingine za uongo, ni wivu tu umetokea. Unaweza kujikuta unasulubisha watu. Kwa hiyo jitahidi, ewe kiongozi, ewe uliyekabidhiwa madaraka, wewe ni mchungaji, fuatilia mambo. Usikubali baadhi ya vitu vifie mikononi mwako. Kama ni kiongozi, usikubali umekabidhiwa sijui ni gari, umekabidhiwa nini, usikubali lifie mikononi mwako. Pambana, onyesha kwamba mimi naweza nikahangaika na vitu vikaendelea. Usikubali kila kitu kifie mikononi mwako. Usije kawa wewe kila unachokabidhiwa kinafia mikononi mwako. Usikubali. Wewe kama kiongozi, wewe ulikabidhiwa madaraka, ujue wewe ni mchungaji. Pambana, pambana ili vitu vistawi vikiwa mikononi mwako. Hiyo ndiyo hulka ya Yesu. Yesu alipambana mpaka akatoa uhai wake. Hakutaka kabisa kondoo hata mmoja apotee. Na ametukomboa sisi wote bila ubaguzi. Hata wale waliomkataa wamekombolewa na Yesu. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tumwige Yesu. Ametoa mwili na damu. Wewe umetoa nini? Muda wako tu, pengine ukichoka kidogo unalalamika. Acha kujifariji fariji. Kuna wengine wanajipa mapumziko bila kufanya kazi. Hii pia ni kitu kibaya. Yesu kweli anaenda faraga na wanafunzi wake, lakini baada ya kufanya kazi, sio baada ya unapumzika alafu unaenda kupumzika tena. Umedoji, umefanya kazi vitu kivivu, alafu unajipa tu vilikizo ambavyo havina maana, unajipeti peti la wakati hujafanya chochote. Hapana, jipe likizo, pumzika baada ya kufanya kazi. Hiyo ni nzuri, na hiyo ndio tabia ya mchungaji aliye mwema. Ndugu zangu wapendwa, Dominika leo Yesu atufundishe. Tumuombe Mungu. Katika Zaburi ya wimbo katikati, Zaburi ya 23, Daudi alifika mahali akasema, Bwana ndiye mchungaji wangu. Daudi alikuwa ni mchungaji wa kondoo. Kwa hiyo hii Zaburi anaichunga, anaisema baada ya kuichunguza, kuchunguza ile kazi alikuwa anaifanya, kwamba Mungu, mimi nilivyokuwa nachunga kondoo, ikiwa simba ikitokea, sijui wanyama wakitokea, mimi napambana nao. Kwa hiyo ameona sasa mimi ni kondoo wa Mungu, sasa Mungu ndiye mchungaji wangu.
Wakati Daudi alipokuwa anapeleka kondoo kwenye maji ya utulivu, wanaenda kunywa kwenye majani mabichi, wanakula vizuri. Sasa naona Bwana ni mchungaji wangu, yeye ndiye anayeniongoza sasa kunipeleka kwenye majani mabichi, kwenye bonde la uvuli mauti, wakati simba sijui wanani wanaingia, yeye ananilinda. Na kweli ndivyo Mungu alivyo. Mungu anatulinda. Tukimtegemea, tumruhusu atuchunge. Nakwambia utajisikia amani ambayo hujawahi kuipata. Wengi tunajichunga wenyewe. Tunajichunga wenyewe. Hebu ruhusu Mungu akuchunge, alafu niambie, utaniambia. Akikuchunga hutapungukiwa chochote. Unasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa chochote. Maana yake Mungu ni tajiri. Yaani huwezi kupungukiwa. Wengi tunamwacha Mungu alafu tunaanza kutafuta mali. Unatafutaje mali wakati Mungu ndiye mali? Ndiye yeye ambaye ukimtegemea hutapungukiwa chochote. Kwa hiyo kama unataka utajiri wa pekee, lazima umweke Mungu mbele. Wengi ni maskini, wana vitu vya nje, lakini vitu vya nje bila Mungu ni umaskini wa hali ya juu. Hakuna umaskini mkubwa kama umaskini wa kutokuwa na Mungu. Huo ni umaskini wa hali ya juu. Kwa sababu vitu vyote vya dunia havina uwezo hata kukuongezea sekunde mbili za kuishi. Mungu ndiye anayeongeza uhai, yeye ndiye hushika uhai. Kubali leo Bwana akuchunge, achunge fikra zako, achunge mawazo yako, maamuzi yako, achunge kazi zako, achunge kila unachokifanya. Nakwambie utabarikiwa sana. Wengi wanaruhusu hasira ziwachunge, wanaruhusu chuki chuki, wanaruhusu hisia zao binafsi, mambo yao binafsi yawachunge. Hapana, Bwana akuchunge. Jitahidi leo uwe kama Daudi, useme Bwana ndiye mchungaji wangu. Kama vile kondoo anavyoongozwa, nenda huku, nenda huku. Na wewe kubali Mungu akuongoze. Usijiongoze ongoze mwenyewe. Ukijiongoza mwenyewe utaingia kwenye jalala huko. Utaenda kula mavitu yaliyooza huko. Utashindwa kuingia kwenye meza wakati Bwana ameandaa karamu mbele ya watesi wako. Yaani hata wale ambao wanataka uanguke, ikiwa unamtegemea Bwana, nakwambia Mungu atakuweka salama na utapita tu. Wengi hatumtegemei Mungu, ndio maana tunakimbilia kwenda kula jalalani. Jitahidi kabisa, kubali Mungu pia akuongoze, kubali pia Yesu akuongoze, kwa sababu ukijiongoza peke yako, wapo wengine ambao pia hawapendi kupokea ushauri kutoka kwa watu. Pokea ushauri. Kuna wengine pia wachungaji wanahubiri, lakini wengine hawapokei, wana resist. Yani unaweka resistance, yani haupo tayari. Neno la Mungu lina purify, linafanya mtu atakaswe awe mpya. Linapohubiriwa na wachungaji na mapadri na wanani, lipokee, acha ku resist. Ananisema, oh, huyu padri ananishambulia. Hapana, hakushambulii. Padri hawezi kuandaa mahubiri, anaingia kanisani eti kwa lengo la kwenda kukushushua wewe. Kufanya hivyo ni kujiona wewe special, kujitangazia mimi ni special sana mpaka padri ananifuatilia. No, haitaki kwa hivyo. Mwanangu, neno la Mungu ni kwa ajili ya watu wote. Unapo padri anapohubiri anarusha kama mchele hivi, anarusha. Kila mtu anaokota punje aliyoipata. Kwa hiyo kubali neno la Mungu likuumbue, likuchane chane, likurarue, likuaibishe kimoyomoyo, likufumue, utoke huko uwe kitu kipya, uwe mtu mpya. Wengi hawaongozwi na mtu, wengi wanajitegemea, wengi hawataki kabisa kusikiliza ushauri wowote kutoka kwa mtu yeyote. Wanajifanya wao ni windowless, ni kama yai, hakuna hewa kuingia, hakuna kutoka. Hii ni mbaya sana. Ukifanya hivi, yani utakuwa ni mtu ambaye hushauriki, utakuwa mtu ambaye hubadiliki, utakuwa mtu unayekosana na watu kila siku. Bali Bwana akusaidie. Upo unabii unaopitia kwa wenzako unaokuja kwako, upokee mwanangu, upokee, utakusaidia sana na utakufanya uweze kuwa kiumbe kipya. Nakutakia Dominika njema. Kubali Bwana akuchunge. Kuwa kama Daudi, mwambie Mungu, wewe ni mchungaji wangu, najua kabisa nikikutegemea sitapungukiwa kitu chochote, lakini nikijitegemea mimi nitapata maafa, nitakuwa sina raha. Mungu akuchunge, kubali Bwana akuchunge. Na wewe ambaye amekuchagua kuchunga kondoo, chunga familia, padri, kuhani, chunga kondoo uliokabidhiwa. Wewe uliye kiongozi kazini, chunga kondoo wako. Viongozi serikalini ni wachungaji wa kuwachunga wale mliokabidhiwa. Timizeni majukumu yenu, watendeeni watu haki, acheni kudhulumu, acheni kutumia visheria vya uongo uongo, acheni kuwakandamiza. Ishini vizuri, kuweni kama Yesu kwa watu, waoneeni huruma. Usikubali kabisa maskini awe ndio mtaji wako. Hapana, usikubali pesa za wanyonge ziwe ndio zinakunufaisha wewe, zitakurudi. Hiyo laana itakata vizazi vyako, itakumaliza. Wapo wanaosali mbele ya Mungu waliodhulumiwa haki zao. Wapo wanasheria wanadanganywa huko, wanapewa pesa, wanapindisha haki. Hii itakumaliza mwanangu. Jitahidi neno hili la Mungu likufanye uwe mpya. Kila yeyote anayefanya kazi mahali popote, Ajue yeye ni mchungaji wa hilo eneo, ana shughuli pa kutakatifuza ile eneo. Unafanya biashara, takatifuza kazi yako, sanctify your career, takatifuza eneo hilo, uza vitu vizuri, watu wamuone Yesu hapo maeneo. Wewe uko sijui ni mpishi, pika vizuri. Wewe ni daktari, ganga watu vizuri, wasikilize watu vizuri. Kuwa mchungaji, kuwa Yesu mwingine kwenye hilo eneo ulilopo, ili sije kafikia mahali Yesu anasema basi nitachukua hiyo kazi mwenyewe, kama alivyosema nitachukua wale wachungaji wale wanaoharibu kondoo wangu, malisho ya kondoo wangu, mimi nitachukua hilo jukumu mwenyewe. Usikubali Mungu alichukua hilo jukumu mwenyewe, na Mungu alichukua hilo jukumu mwenyewe, anakuondosha, anamweka mtu mwingine. Ndio maana yake. Usikubali Mungu akupindue, akukatae kwa sababu ya uvivu wako, kwa sababu ya kutokumsikiliza. Msikilize, utakatifuze hilo eneo ambalo upo, ili baraka ya Mungu iandamane na wewe, na wewe mwenyewe pia uweze kubarikiwa na ubariki pia na familia yako. Nakutakia Dominika hii njema. Yesu awe nawe, akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.